Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika gurudumu la habari za michezo Shutikali TV, ndio tunakupa update za kimichezo kwa muda mwafaka kabisa. Na tukielekea kule nchini Kenya, tunaona kuna michuano inaendelea ya CECAFA Senior Cup, lakini tumeona wachezaji wa Zanzibar Heroes wamekuwa wakishukiwa au wakishutumiwa kama huenda kuna baadhi ya wachezaji wanatumia dawa za kuongeza nguvu. Hili limekuja baada ya kuonekana wachezaji hao wako vizuri kwenye mashindano haya, na tangu michuano imeanza hawajapoteza mchezo hata mmoja, na ndio vinara wanaoongoza katika kundi lao, kundi A. Timu ya taifa ya Zanzibar maarufu kama Zanzibar Heroes imefanya vizuri katika michuano ya kombe la Challenge inayoendelea huko nchini Kenya kwenye viwanja vya Kenyatta Machakos. Lakini wakiwa huko, baadhi ya wachezaji wa timu hiyo walilazimika kufanyiwa vipimo kuona kama wanatumia dawa za kuongeza nguvu. Wachezaji hao wachache walipimwa mkojo na shirikisho la kupinga utumiaji wa dawa za kuongeza nguvu mchezoni WADA kupitia wakala wao Kenya juzi usiku. Wachezaji waliofanyiwa vipimo hivyo alikuwepo ni Mohamed Isa Banka, Ibrahim Hamadi, Kasim Suleiman Salambe pamoja na Faisal Salum. Zanzibar imefuzu hatua za nusu fainali baada ya kufikisha pointi 7 katika kundi A ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja kama ilivyokuwa kwa ndugu zao Kilimanjaro Stars. Na kuhusu swala hilo la kupimwa, kocha wa Zanzibar Heroes Hemed Morocco amesema kuwa uwezo walioonyesha vijana wake ndio unaweza kuwapa wasiwasi na watu kuhisi kama wanatumia dawa hizo. Mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada, lakini kama kutakuwa kuna lolote linaendelea, usiache kututembelea Shutikali TV katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV.